Kama kawaida baba, mambo yanaenda.
Kama kawaida. Shwari kabisa.
Karibu.
Shukrani. E bwana, huu mwaka mpya nimeona Konde kama vile amekuja kivingine, ametutisha ule muonekano balaa zile rasta.
Ya sana, ni muonekano wa bei kubwa, muonekano wa bei kubwa sana. Yani unaweza kaona tu Konde amefanya vile, kachange muonekano kajua labda ni ndio kaamua tu kuchange muonekano, lakini ile ni kama nyumba unavyojenga. Yani kuna mtu alikuja na ramani, umeshanielewa kwamba bwana Konde this time natakiwa uonekane kwenye muonekano huu, umeshanielewa. Kwa hiyo yule mtu ujue aliyekuja na hiyo idea lazima alipwe. Inapotafuta nywele haiwezi kutafuta nywele ya bei rahisi. Mtu ambaye atamtengeneza vile, ina maana naye pia ni lazima awe mtu ambaye yuko juu pia, umeshanielewa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni ule muonekano sio muonekano wa bei rahisi, yani ni muonekano ambao unahusisha zaidi ya watu 6 7 kupitia kichwa kimoja, umeshanielewa.
Ina maana kulikuwepo kuna kikundi cha watu.
Ile ni project mzee, usije ukachukulia muonekano kama muonekano mwingine tu kwamba mimi nimeamua nimeenda saluni nimeenda kunyoa. No, ile ni project. Yani Konde kuonekana vile ni project ambayo watu wameiandaa kwa muda mrefu kwamba bana tumuonekane tu. Mwaka ukipinduka Konde anatakiwa aje na muonekano huu, umeshanielewa? Yeah.
Jamaa amekuwa mkubwa kiasi hicho.
Yeah, of course. Sasa of course Tanzania ndo msanii wetu ambao tunamtegemea sasa hivi, umeshanielewa? Yeah, wapo wasanii wengi lakini tunaangalia vitu vya msingi ambavyo anavifanya Konde Boy na ndio maana nasema tunamtegemea, umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo kutengeneza muonekano ule ndo kama hivyo nilivyokuambia, yani sio kitu ambacho kimeandaliwa na budget ndogo kusema labda 20,000 30,000 umeenda salon tumenyoa, hapana.
Watu walizoea sana kumuona akiwa iko na bleach au labda kama vile mwanzo alikuwa ametoa, lakini kipindi cha nyuma kidogo alikuwa akisuka, lakini anasuka tu ile wanasema mnyosho wenyewe ile kawaida, alafu zinakuwa zina bleach. Lakini hii ya sasa hivi ni kama vile kuna namna utofauti wa muonekano
Ile nywele imekunjwa, yani ndio maana kwa mbele ni watu wamekaa wamedraft kile kitu, ni mpango wa muda mrefu. Ile nywele imekuja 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 alafu imekunja hivi, imetengeneza kama shape fulani, kama vitunguu, si nikwambie sio vitunguu, kama bilinganya fulani hivi, yani unajua ile kuna vidude fulani hivi vimeanguka, ni unyama ni mwingi sana mzee.
kinyamwezi sana.
Unyama ni mwingi sana, ndio maana kwa mbele ni ramani ambayo watu wamekaa nayo kwa muda mrefu kwamba bana msimu ujao nataka Konde aje na muonekano huu, umeshanielewa. Kwa hiyo watu wamedraft, wameanza kumchora kabla hajawa vile, wanamletea picha bana, unaonaje hivi? Ah, hii noma.
Yani kama ukiwa hivi utakuwa hivi.
Yani kwamba bana tunachokifikiria sisi msimu ujao uje na muonekano huu. Na kweli akiangalia na muonekano noma.
Yani
Lazima yule mtu ambaye amekuja na hiyo idea umzingatie. Umeshanielewa? Yeye atakwambia inatakiwa sasa nywele nzuri tukapate wapi? Hiyo nywele ni lazima ununue kwa gharama, watu wananunua nywele mpaka milioni 2 bro. Mwenyewe unajua, umeshanielewa? Yeah, na lazima umtafute msusi ambaye pia na yeye ni msusi fulani hivi ambaye mkubwa, umeshanielewa? Yeah, of course unamvuta nyumbani. Kwa hiyo msusi naye unaweza kumlipa hata 500,000 milioni kuja kusuka, umeshanielewa? Kwa hiyo ni mzunguko ambao tunazungumzia budget hata milioni 5, milioni 10 inaweza kafika huko, yani ya kutengeneza kichwa kile pale ya.
kuna watu wakawa wanasema labda anaiga kwa sababu wasanii wengi wa Wasafi kama Lava Lava style yake aweka rasta.
Tofauti bwana wewe, tofauti. Konde kwanza hajawahi kumwiga mtu style.
Diamond
Bro, katika mtu ambaye ni mnyama sana ni Konde. Wao ndo wanamuiga, sio style tu, vitu kibao wanamuiga, umeshaelewa? Ndio maana anajiita teacher Konde. Konde ni mnyama obvious, hakuna mtu ambaye alijui hilo. Akiamua kuweka bleach anatisha, akiamua kusema anyoe tu kawaida mzee anaua. Hiyo misuko huko ndio ilikuwa ni unyama kabisa. Yaani sasa hivi amerudi kwenye ule unyama wa nini bedroom, kama ushaona ile ngoma alivyofanya mle ndani.
ya bedroom
Sema ile imenyoka fulani hivi imeshuka, umeshaelewa? Sasa imekunjwa hapa chini. Ya, kwa hiyo kwenye swala la kudress Konde wamwache tu. Wale wanavaa kishamba, umeshaelewa? Huwezi kumfasha na Konde. Konde anavaa kijanja. Yaani vazi ambalo anavaa Konde hata linakuvutia kama gentleman kwamba da natamani siku moja nione muonekano ule pale, umeshaelewa? Ya, lakini huwezi kuwafikiria wale kuwaiga, utawaiga nini bro? Unaweza kuiga muonekano wao wale.
na wanasuka
Utatembeaje ndugu yangu hata kwa mtaani? Lakini Konde anavaa kijanja, hata mwenyewe ukimwangalia unajua yes, huyu Mnyamwezi, umeshaelewa? Kama laba ni laba kweli imeliwa hapo chini Jordan. Jinsi kweli chafu chafu ya maana, umeshaelewa? Kama Juna aliwa koti koti kweli. Ya, hata mwenyewe una admire, siku moja mimi ningepata hela zangu nataka nitoke kwenye ule muonekano, umeshaelewa? Lakini sio umevaa vitu shati jekundu, trouser hivyo hivyo, marangi rangi kibao, umesuka vitu vidudu, makelekele, yani unakuwa na kelele, yani mwili unatembea afu na kelele, yani kama ngeje ngeje unatembea na kengele yani.
marangi rangi.
Inakuwa mwilini kama unatembea na kengele, yani mwili una kelele. Natakiwa upoe mzee. Ya.
Kwa kwenye designing na outfit kali Konde anaweza pia anakimbiza kushinda mpaka Jux.
Kabisa mzee, yani asikwambie mtu anavaa kijentro, anavaa kinyama, umeshaelewa? Yeah, of course Jux naye ana hiyo talent, hatuwezi kukataa. Of course kila mtu anajua kwamba Jux naye ana hiyo talent, anapendeza, anavaa mwenyewe unaona.
Sio kama wale wanavaa kama mumiani. Wewe unaona hata Jux mwenyewe ndio muongelea ameshatoka huko. Unaona hata anavyoweka sasa vitu vikavu, mzee Malange hayaonekani. Umeshanielewa? Tushatoka kwenye kung'ang'aa vitu vyekundu, vitu vya blue, vitu achana na mambo. Umeshanielewa?
Diamond anaumiza na hela lakini.
Ah, sio sana. Ujue kuvaa kupo vipi bro?
Yeah.
Ndio maana kila siku Jux ataendelea kusifiwa. Umeshanielewa? Kwa sababu kuvaa kuna namna moja.
Yeah.
Sio ukivaa vitu vingi ndio unapendeza.
Okay.
Umeshanielewa? Kuvaa ni vile ambavyo unajiona kwamba leo nataka nionekana nitoke kwenye muonekano huu, labda unaenda kwenye event fulani, unajua event hii nataka nionekane muonekano huu, naenda kazini, umeshanielewa?
Yeah.
Lakini pia namna ya kudress hivyo vitu, mtu mwingine anaweza huyo uliomsema anaweza akavaa t-shirt ndani, akachukua sijui kizibao kidogo, akachukua koti, akavaa cheni hapa 30, akavaa pete vidole vyote, ana matatu, ana nini. Katika mazingira yake kwamba anataka atishe ile. Kumbe sio hivyo. Mnyama anaweza akavaa t-shirt yake tu afu imekatwa vibaya hivyo haionekani, umeshanielewa, afu jeans tu afu laba, afu basi hakuna kitu chochote.
Simple tu.
Afu akawa amependeza kuliko hata wewe uliovaa makorokoro yako mengi, umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo issue ya kuvaa ndio iko hivyo. Umeshanielewa? Kwa hiyo jamaa yule anavaa sana, sio kwamba anavaa apendeze, a. Kwa sababu hela anazo kwamba poa, mimi naweza kununua nguo, naweza kununua kiatu fresh hivyo.
Kwa huko kuvaa madude mengi na kunapelekea mpaka watu wanazimind kofia wanazikwapua.
Ah, kofia wanazikwapua zile wale watu zao bana, kuna mtu anakwapua kofia pale. Wewe kila siku walinzi wako hawajifunzi, ina maana kila siku unakwapuliwa wewe vitu, ina maana unatembea na walinzi gani? Sawa, walinzi takataka. Umeshanielewa? Ya, kama mlinzi mara ya kwanza imeshatokea mistake, maana yeye haiwezi kutokea tena mistake kama hiyo, labda ije mistake nyingine, umeshanielewa? Lakini haiwezi kujirudia ile mistake. Sababu vitu vingapi vinajirudia? Umeshanielewa? Kwa hiyo hamna kitu hapo, ni uzushi tu. Wale watu zao wenyewe wanawatuma, wanataka kutengeneza trending nini, kama yule juzi anataka kumhagi pale Zulea sijui Zuhura, jamaa akawa anakunja. Sasa unaona hivi vitu vya kutengeneza, vitu vya kitoto vya kizamani kabisa.
Na kwa zile ni content tu.
Zile content tu, hamna kitu pale.